Uchache wa wafanyakazi ni ngumu kuweka jeshi zima liangalie miundombinu. Kwa hiyo tunategemea sana taarifa kutoka kwa wananchi, kwa sababu miundombinu ya umeme imewafikia wao kuanzia ngazi ya kitongoji mpaka jiji. Kwa hiyo tunategemea sana wananchi wao wawe washirika wakubwa katika swala zima la ulinzi kwa kutoa taarifa. Lakini swala zima la ulinzi labda wananchi tu waelewe ni sehemu gani wanapaswa kutoa taarifa. Kwa mfano vishoka. Watu wanashindwa kuelewa kishoka ni nani. Kishoka ni mtu yeyote yule ambaye anafanya taratibu za TANESCO pasipokuwa na mamlaka. Kwa mfano, remote ya mteja imeharibika, anampigia mfanyakazi, inaweza kumpigia mfanyakazi kabisa wa TANESCO akamwambia, bana, hiyo kutengeneza kuna shilingi 20,000.
Okay.
Akasema niko tayari, anakuja anamtengenezea remote, anapewa shilingi 20,000. Huyo ni kishoka. Mwananchi anahitaji umeme, alafu anamwambia hapa tunataka tuweke nguzo, toa shilingi labda 200,000 au 300,000, nitakuletea nguzo. Anatoa 200,000, kweli analetewa nguzo na huyo mfanyakazi au hata mtu yeyote anajua mwenyewe alikoipata nguzo. Kitendo cha kuleta ile nguzo pale na kupewa 200,000, huyo ni kishoka.
Okay. Kwa vishoka wako ndani ya taasisi pia.
Umeona? Ndani wapo watumishi ambao sio waaminifu, lakini nje pia wapo wengi zaidi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hao pia tunadili nao. Kwa hiyo lengo tu ni kwamba wananchi waelewe hivi kwamba hakuna malipo yanayofanyika TANESCO kwa shughuli yoyote ile au kwa tatizo lolote lililomtokea mwananchi afu yakafanyika kwa pesa ya mkononi.
Okay.
Shughuli zote, malipo yote yanayofanyika na TANESCO lazima upewe control number. Kwa hiyo ukipewa control number ile unaenda kulipa kwa wakala yoyote. Unaweza ukaenda kwa kibanda, kwa wakala kibandani, unaweza kaenda benki ukalipia kwa control number hiyo na malipo yanaingia serikalini direct.
Okay.